Bwana makofi mengi ya furaha kwa ajili ya maombi haya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuendelea kuomba asubuhi mahali hapa, na mstari ambao umekuwa ukituongoza kwenye maombi yetu ya asubuhi ni kutoka kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 24. Huu ndio mstari ambao umekuwa ukituongoza. Mithali sura ile ya 24 na ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anaposema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo tuliona Mungu anapotusemesha kwamba jambo lolote gumu linalotokea kwako ni kipimo cha nguvu zinazotenda kazi ndani yako. Ukibadilishiwa utambulisho wako ni kipimo kwamba hakukuwa na nguvu ya kukutetea. Ukiondolewa kwenye nafasi ni kipimo kwamba hakukuwa na nguvu ya kukusaidia, au nguvu iliyokuwepo ilikuwa ndogo, lakini upinzani ulikuwa mkubwa. Na tuliona pia maandiko yakisema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake anapolinda vitu vinakuwa salama, lakini akitokea mtu ana nguvu kuliko yeye, anaweza kumpokonya kila kitu alicho nacho na anaweza kumteka kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana wametekwa na nguvu za giza, sio kwa sababu Mungu hayupo, ila kwa sababu kiwango cha nguvu kilichokuwa kinatenda kazi hakikuwepo au hakikutosha. Kwa hiyo zile madhabahu zingine zikapata nafasi. Lakini kumbuka, shetani hawezi kuzuia, hawezi kubadilisha neema ambayo iko kwenye maisha yako. Hawezi kuiondoa neema ambayo iko kwenye maisha yako. Saa unayokutana na neema ya Mungu tena, saa unayokutana na nguvu za Mungu tena, saa unayokutana na msaada wa Mungu tena, Biblia inasema Mungu tena anakuinua kutoka kule ambako ulikuwa umezuiwa, kutoka kule ambako ulikuwa umeshikiliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapokuwa umezimia, umechoka, ni kipimo tu kwamba nguvu iliyokuwa inatenda kazi ni kidogo. Kwa hiyo warning tunayopewa au onyo tunalopewa, tujitahidi kuhakikisha tunatembea na kiwango cha nguvu za Mungu kinachotakiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo unatakiwa uwe mwenye kukesha. Hapo unatakiwa kuwa mwenye kukesha, kulinda kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndani yako, kwamba kiwe kinatosha muda wote, kwamba kiwe kinatosha muda wote. Wanaoendesha magari, kitu wanacholinda ni kimoja tu, gari lisimzimikie njiani. Hakuna kitu kingine anacholinda, maana likimzimikia njiani ataliacha huko, ataliacha huko. Nani atalinda huko? Nani atafuata huko? Kwa hiyo anahakikisha muda wote gari lina mafuta ya kumfikisha anapoenda. Lisipokuwa na hayo mafuta alitoi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hivyo hivyo mtoto wa Mungu lazima uhakikishe muda wote una kiwango cha nguvu za Mungu kinachokusaidia kustahimili kwenye ofisi yako, kustahimili kwenye biashara yako, kustahimili kwenye familia yako. Lazima uwe na kiwango cha nguvu kinachokusaidia. Na ukigundua kiwango cha nguvu kinapungua, usisubiri mpaka gari izime. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni hatari kusubiri mpaka gari izime. Maana gari yako ikizima, ambayo ni mwili wako, taanza kuomba maombi kama ya Elia, yatosha.
Wacha nife tu, wacha nipumzike tu. Unapumzika, umeambiwa umemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba moja ya kitu ambacho Mungu huwa anakifanya kwenye ile Isaya sura 40, kwenye ile Isaya sura 40 na ule mstari wa 29, moja ya kitu ambacho Mungu huwa anakifanya ni kuwapa nguvu wale walio katika hali ya kuchoka. Kwa kituo chako wewe cha mafuta ni msalaba. Kituo chako cha kuongezea kiwango cha nguvu ni kwenye madhabahu ya Mungu. Lazima upate hiyo neema ya kuendea msalaba mara kwa mara. Unapokwenda kwenye madhabahu ya Mungu, sio tu peke yake kwamba unaenda kuomba mahitaji, sio tu peke yake kwamba unaenda kuomba uponyaji. Tunatakiwa kuiendea endea madhabahu ya Mungu kwa sababu tunahitaji nguvu za kustahimili upinzani, kustahimili watu wabaya, kustahimili maneno mabaya tunayokutana nayo, kustahimili hali za giza tunazokutana nazo. Tunahitaji nguvu. Unaweza ukaenda kwenye madhabahu ya Mungu au unaweza ukaenda kwenye msalaba, hata uendi kuomba chochote kinachokuhusu wewe. Sio lazima uende ukamwambie Mungu nataka hela. Sio lazima uende ukamwambie Mungu nataka uniponye. Sio lazima uende ukamwambie Mungu nataka, nataka, nataka. Unahitajika kwenye madhabahu, unahitajika kwenye msalaba, kwa sababu hujaenda kwenye madhabahu, hujaenda kwenye msalaba, huna nguvu. Huna nguvu za kukusaidia kustahimili huku duniani. Yesu alisemaje? Huku duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Alisema mnayo dhiki, jipeni moyo. Kujipa moyo maana yake nini? Tafuta nguvu za kukusaidia. Tafuta nguvu za kukuwezesha. Na ndio maana hata kwenye mifumo ya kazi na biashara au kwenye mifumo ya vitu mbalimbali tunavyokutana navyo, yule ambaye anaiendea madhabahu yake mara tano kila siku ana nguvu. Ana nguvu. Wewe ambaye unaiendea madhabahu yako mara moja kwa wiki, huwezi kuwa na nguvu za kufanana na yule. Haina maana huna nguvu, ila sasa tunapofananisha unagundua kuna mwingine ana nguvu kuliko wewe, kwa sababu moja ya kitu kinachoachiliwa kwenye madhabahu ni nguvu. Moja ya kitu kinachoachiliwa kwenye msalaba ni nguvu za kukuwezesha, kukusaidia. Na hizo nguvu wakati mwingine sio lazima uone exact nini kimetokea. Kuna wakati vitu vinatokea automatiki kwenye ulimwengu wa roho, hata wewe uelewi kinachoendelea. Lakini kilichokuokoa, kilichokutetea, kilichokusaidia ni kiwango cha nguvu kilichokuwa kinatenda kazi ndani yako. Sasa imekuwaje wewe kwenda ile safari? Unajua ile safari walikuwa wamekutegea ilikuwa mbaya sana. Hata wewe ulikuwa una habari. Mimi nilijisikia tu kutokwenda. Nilijisikia tu kutokwenda. Nini kimekuokoa? Kuna nguvu inayotenda kazi hata ukiwa umelala. Kuna nguvu inayotenda kazi hata ukiwa hauwazi. Ilikuwaje ukaondoka chini ya ule mti? Unajua ulipoondoka tu wewe ndio lile tawi likaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kama ulijua. Kuna watu wengine walikuja wakasimama pale. Unajua wamelazwa hospitali. Kuna nguvu inayotenda kazi ambayo inakuendesha na wewe huna habari. Kwa hiyo sio lazima unapoenda kwenye madhabahu, sio lazima unapoenda kwenye msalaba uwe tu una jambo lako unaloenda kulidai mbele za Mungu. Sio lazima. Unapoiendea madhabahu, unapoendea msalaba, unatafuta kiwango cha nguvu kitakachokusaidia kuendelea na safari, kuendelea kulitimiza kusudi lililoko ndani yako, kwa sababu kusudi ulilolibeba la Mungu lililoko ndani yako haliwezi kufanikiwa nje ya mazingira yanayotakiwa kuliwezesha. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu anasema anaketi juu ya sifa za Israeli.
He dwells in the presence. Kama anaketi juu ya sifa za Israeli, maana yake ili utendaji wake uendelee kuwa vile vile, muda wote anatakiwa kuwa kwenye sifa. Okay. Ndani yako kuna kusudi la Mungu umelibeba, linafanikiwaje? Litafanikiwa tu ukiwa muda wote umezingirwa na nguvu za nani? Za Mungu. Haliwezi kufanikiwa nje ya nguvu za Mungu. Na ndio maana Ibilisi anapiga sana vita watu wasitafute uso wa Mungu, wasitafute nguvu za Mungu, wasitafute msaada wa Mungu, kwa sababu asipotembea kwenye kiwango cha nguvu za Mungu, kusudi alilolibeba lina operate kinyume au chini ya kiwango, au halioperate kabisa mpaka kiwango fulani cha nguvu kitakachofanya nini? Bwana asifiwe. Wale wanaotumia umeme wanajua. Mtu anaambiwa mbona hujapiga pasi? Umeme ulikuwa kidogo. Sio hamna. Ulikuwa kidogo. Sio kwamba haukuwepo. Sasa leo umeme ulikuwa kidogo. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuwasha taa, lakini sio mwanga wa kusomea. Lakini sio mwanga wa kusomea. Kana anasema ule mwanga sio wa kusomea. Nini kimetokea? Umeme ulikuwa kidogo. Sijaweza kupiga pasi nguo. Nini kimetokea? Umeme ulikuwa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukawepo umeme lakini haukuwezeshi kufanikisha unachokihitaji. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaweza zikawepo lakini kidogo. Lakini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ukielewa kitu cha namna hiyo, unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu unaangalia ni wapi ambapo sitembei kwenye kiwango kinachotakiwa. Nini uridhiki nacho? Nini uridhiki nacho? Nini uridhiki nacho kiuchumi? Nini uridhiki nacho kifamilia? Nini uridhiki nacho kwenye kazi yako? Nini uridhiki nacho kwenye maono? Nini hakina spidi? Nini hakiendi kinavyotakiwa kwenda? Nini hakifanikiwi kinavyotakiwa kufanikiwa? Wapi unaona kuna giza? Wapi kunaona hakuna wepesi? Unaona hakuna upenyo? Wapi unaona hakuna breakthrough? Wapi unaona kuna uzito? Kazi ya nguvu za Mungu ni kuwezesha vitu kutokea kwa wakati na kwa spidi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio unamwona Yesu kila wakati anasema imempasa mwana wa Adamu kuyapitia mateso, atakufa, atatiwa kwenye mikono ya wanyang'anyi, lakini siku ya tatu atafufuka. Akawa anagombana kweli na Petro. Petro anambia usiongee hayo maneno, hicho kitu hakiko sawa, we hautakufa. Anamwambia rudi nyuma yangu shetani, uyawaze yaliyo ya Mungu, unayawaza yaliyo ya wanadamu. Kwa nini? Kajaa nguvu za nani? Za Mungu. Ngoja siku zilipopungua, ngoja siku zilipopungua, alikimbilia kwenye mlima wa Getsemani, akaanza kumwambia Mungu, ikiwezekana tuachane na hili jambo, ikiwezekana naomba uwaokoe hawa watu kwa njia nyingine, kwa lazima mimi nife. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa lazima mimi niende msalabani. Lakini kwa nini ameanza kuomba hayo maombi? Sio lengo lake, sio hazima yake. Kiwango cha nguvu kinachotakiwa kumsaidia kimefanya nini? Kimepungua. Sio kwamba Mungu sitaki, ila mwili wangu hauko tayari. Rohoni kwangu wewe mwenyewe unakujua. Na ndio maana alisema roho yangu iko radhi kabisa. Mwili ndio una shida, mwili ndio hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikipungua ndani ya mtu, hata maono aliyokuwa nayo na yenyewe huwa yanaanza kufanya nini? Kupotea kabisa. Hata kile kitu alichokuwa anakisimamia anakiacha.
Ile spidi aliyokuwa nayo inaondoka, inapungua. Wale aliotakiwa kuwawezesha hawezi kuwawezesha tena, hawezi kuwasaidia tena. Nini kimetokea? Nguvu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukakutana na mtu ukakuta anaongea kitu tofauti kabisa na kile alichokuwa anaongea mara ya kwanza. Wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba tuhakikishe tunasimamia hili jambo? Wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba hili jambo linatakiwa lifike mbali? Sasa tuliache tu kwanza. Tuliache tu kwanza. Alafu unaweza ukawa very disappointed, ukafikiri mtu amekuwa msaliti. Nenda kamuombee nguvu. Inawezekana amekutana na kitu ambacho kimeharibu kabisa focus yake, kimeharibu kabisa neema yake, kimeharibu kabisa uwezo wake wa kuona na kuendelea kulisimamia hilo jambo. Utashangaa unapoanza kumuombea nguvu, unapoanza kumuombea nguvu za Mungu, unashangaa anarudi tena. Kama mlikuwa mnatakiwa kufanya jambo, unashangaa anakupigia tena simu, anakuambia ise, hebu uje tuone tu namna tunavyoweza tukaendelea. Ni kweli naona kama kuna ugumu, lakini hebu tutapambana hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Nataka uone ile neno humuongezea. Humuongezea maana yake haitoshi. Sio kwamba haipo, ipo, ila haitoshi. Kwa anasema humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nataka uone anaposema bali wao wamngojeao Bwana. Kumngojea Bwana maana yake nini? Kuendelea kumtumaini katikati ya mazingira ambayo unaona nimechoka, katikati ya mazingira ambayo ibilisi anakushawishi kuacha, katikati ya mazingira ambayo shetani anakuambia haiwezekani tena, wewe ng'ang'ana na Mungu. Sasa kumngojea Bwana, unamngojea wapi? Bwana tunamngojea kwenye madhabahu, tunamngojea kwenye uwepo wake. Moja ya kitu shetani huwa anakifanya, watu wengi sana nguvu za Mungu zikipungua ndani yao, shetani huwa anawafarakanisha kabisa na madhabahu, huwa anawafarakanisha kabisa na msalaba, ili ammalize kabisa. Fikiria gari yako imeisha mafuta, alafu mtu unamuuliza sheli iko wapi? Anakupeleka mbali kabisa, wakati iko hapo jirani. Yeye anakuonyesha direction nyingine. Kwa hiyo unataka kituo cha mafuta, nyoka hii, wakati ni hapa. Nini anachotafuta? Gari lako likazimie huko. Biblia inasema wangojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kumngojea, tunamngojea wapi? Tunamngojea kwenye madhabahu, kwenye uwepo wake. Lakini shetani nini atakachokifanya? Saa ambapo nguvu zako zinapungua, saa ambapo neema iliyoko ndani yako inapungua, ndio saa shetani atakufarakanisha na kila mtu anayeweza kukutia moyo. Anakufarakanisha kabisa na neema ya msalaba, anakufarakanisha kabisa na mazingira ya kukuwezesha. Kwa unahitaji kuwa makini na unahitaji kuwa mwangalifu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Amesema wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana. Kumngojea maana yake ni kukaa katika hali ya kumwambia Mungu, ni kweli nimechoka, lakini nahitaji msaada wako. Ni kweli hili jambo limekuwa gumu, lakini najua ukinishika mkono nitainuka tena. Ni kweli ni kama nimeanguka, lakini neno lako linasema mwenye haki anaweza kuanguka mara 7 na bado akainuka tena. Mungu, bado ninakutazamia, bado ninakutarajia. Na ndio maana Yesu alipoona ile hali imekuwa tete ndani yake, hakukaa na wanafunzi wake kule nyumbani. Alienda wapi? Mlimani.
Na alipofika mlimani hakukaa nao wote, akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akamwambia twendeni nikawaambie kitu. Nataka niombe na nyie tofauti leo. Wengine wakaambiwa subirini hapa. Nini anachokitafuta? Anajua kabisa nguvu zimefanya nini? Zimepungua sana huku ndani. Kamchukua Petro, Yakobo na Yohana, alipofika nao mbele, Biblia inasema ndipo akaanguka kifudifudi. Maana zile nguvu zilikuwa hazimtoshi hata kuendelea kutembea. Alianguka. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na hapo ameshaongea na Petro, Yakobo na Yohana. Ketini hapa, muombe pamoja nami. Muombe pamoja nami. Yuko kwenye mazingira salama, hata kama nguvu zimefanya nini? Zimepungua, lakini yuko kwenye mazingira. Ni sawa na mgonjwa mahututi ambaye yuko wapi? Hospitali. Bwana asifiwe. Ni kweli ni mgonjwa, lakini yuko wapi? Lakini yuko hospitali. Kwa tuna uhakika atapata msaada tu, atapata msaada tu. Lakini Ibilisi akigundua kuna kiwango cha nguvu za Mungu kimepungua sana ndani yako au kimeisha kabisa, anachokifanya ni kuhakikisha anakutenga kabisa na madhabahu na msalaba, na watu wanaweza kukutia moyo na watu wanaweza kukusemesha neno la Mungu. Anakutenga kabisa. Anachotaka ni nini? Upotee kabisa. Na ndio maana ni wajibu wako kufuatilia, ni wajibu wako kujikagua. Hii nguvu inayotenda kazi huku ndani yangu, hii nguvu inayotenda kazi huku ndani yangu iko sawa? Hiki kiwango changu cha nguvu ni kiwango kinachonifikisha ninakoenda? Au nitafika mahali nitastaki, nitakuwa siwezi kufanya kitu chochote? Na watu wengi sana, Ibilisi akifanikiwa kuwaondoa kabisa, kuwaondoa kabisa kwenye nafasi, akishafanikiwa, hawa watu huwa wanajikuta wanapotea. Mwingine anaenda kwenye mazingira magumu sana ya kuharibikiwa kabisa, na wengine mpaka roho za uasi huwa zinazaliwa. Lakini nini kilichotokea? Ni kitu kimoja tu, alipopungukiwa nguvu hakwenda kutafuta msaada kwa Mungu. Nikisema roho ya uasi maana yake nini? Ndio unasikia mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji. Ni kwamba nguvu ziliisha kabisa. Kwa hiyo kila ushauri, nguvu za Mungu zikiisha sana ndani yako, huwezi kupima ushauri. Sasa bwana, twende kwa mzee fulani kule, kwa sababu saa hiyo una hofu ya Mungu inayotenda kazi wapi? Ndani yako. Sema twende tu bwana, mimi huyu mume wangu amezidi, labda huyo babu atatusaidia. Twende tu bwana, mimi pale ofisini hata sipaelewi. Umesema huyo bibi amesaidiaga sana watu eh. Umeshasahau msalaba, umeshasahau neema. Nini kimetokea? Nguvu za Mungu zimeisha kabisa. Kwa hiyo kama ni gari limeishiwa mafuta kabisa, yani unaweka neutral ili msukume, ili msukume. Lakini hata ile kengele ya Roho Mtakatifu haipigi tena, haipigi tena. Ninakuombea neema ya kusimama katika jina la Yesu na kutembea na nguvu za Mungu muda wote. Kwa Mungu akupe hiyo neema ya kujikagua. Na mahali popote ambapo unaona kuna nguvu imepungua kwenye eneo lolote la maisha, Biblia inasema huwapa nguvu, huwapa nguvu, huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu. Kwa hiyo ni haki yako kudai nguvu za Mungu, ni haki yako. Ni haki yako kung'ang'ana na Mungu. Mungu, ili eneo nachoka, ili eneo silielewi, ili eneo linakuwa gumu. Na ni muhimu kufuatilia. Haiwagi eneo moja, kuna maeneo mengi tofauti tofauti, na shetani anajua mahali pa kukubania. Eneo lingine unaweza ukawa uko sawa, lakini kuna kaeneo kana kukatisha tamaa. Eneo lingine unaweza ukawa unaenda, lakini kuna kaeneo fulani kila ukiwaza unaona yani hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu.
Lakini maeneo mengine tukikutana na wewe uko vizuri, ni mchangamfu, uko active, lakini kuna mahali fulani ndio mtaji wa adui. Hilo eneo lipeleke mbele za Mungu. Mungu akupe neema ya kustahimili na hapo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikutana na watu usije ukafikiri shetani anapigaga kila mahali. Anatafutaga area of the weakness, mahali penye udhaifu. Kwa anatafuta mahali penye udhaifu ni wapi? Kwa unaona jikagua. Ukishagundua mahali penye udhaifu, wekeza nguvu za Mungu hapo. Wala usikate tamaa. Hata kama huoni matokeo ya haraka, wewe wekeza nguvu za Mungu hapo. Wekeza nguvu za Mungu hapo. Usiseme nimeombea sana jambo hili. Nakutanaga na watu sasa, yaani mtumishi, nimeombea hii kitu, nimeombea. Kasome Biblia yako. Neno la Mungu linasema hata sasa hamjaomba neno lolote. Ombeni furaha yenu ipate kuwa timilifu. Maana yake nini? Maana yake wewe wekeza tu nguvu za Mungu hapo. Wekeza tu nguvu za Mungu hapo. Wekeza tu nguvu za Mungu hapo. Katika saa usiyodhani Bwana atakutokea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika saa usiyotegemea utakutana na muujiza. Utakutana na msaada wako. Katika mazingira ambayo hata wewe mwenyewe mwisho kuona mtu anapokea kitu kwa machozi. Sasa sisi tutegemea wewe anafurahi lakini analia. No. Ni surprise kutoka kwa Mungu. Kwamba Mungu, sikutegemea ungeonekana hapa. Sikutegemea ungejibu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Anajibu kwa moto. Ila unachokihitaji wewe ni kutokukata tamaa. Unachokihitaji wewe ni kutokata tamaa. Wekeza nguvu za Mungu. Hata kama unawekeza kidogo kidogo, wewe wekeza tu nguvu za Mungu hapo. Ili shetani asikushinde. Usichoke, usirudi nyuma kwa ajili ya hilo eneo. Usichoke, usirudi nyuma kwa sababu ya hicho unachokipitia. Kwa hakikisha kuna nguvu zinazokusaidia kustahimili. Kuna nguvu zinazokusaidia kuendelea mbele. Kuna nguvu zinazokusaidia kuendelea na safari. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Kuna kiwango cha nguvu kikifika, hakuna namna unashindwa kuendelea, utasonga tu. Na hakuna namna Mungu atanyamaza, atashuka tu. Kuna level ukishafika. Kwenye maandiko ninayosoma mimi, Biblia inanionyesha hivi, kuna baadhi ya vitu havitokei mpaka kiwango cha nguvu kinachotenda kazi kimekuwa cha kutosha. Kwa hiyo hata maombi yana kipimo, inategemea unachokiombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hutakiwi kuacha. Na Bwana Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Twende mbele za uso wa Mungu, tutasemesha na hizo sadaka zetu ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya ibada hii, na tutaachilia damu ya Yesu kunena mema kwa ajili yetu. Lakini kama kuna mahali popote unajua hilo ni eneo ibilisi anashindana nalo, anapambana nalo, tutaita nguvu za Mungu za kuingilia kati. Msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ni kimbilio na nguvu. Tunapokimbilia kwake tunategemea kupata nguvu. Na anasema ni msaada utakaoonekana tele. Sema tele. Sema tena tele. Lini? Kwa kuna aina ya mateso ambayo yana msaada maalum. Yana msaada maalum. Kwa usije ukachoka. Usije ukakata tamaa. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako. Ninaomba nguvu zako. Ninaomba nguvu zako. Ninaomba nguvu zako asubuhi ya leo za kunisaidia, za kunipa neema ya kuendelea na safari, kuendelea kusimama, kuendelea kukuona, kuendelea kusimamia yale maono Yale maono uliyoweka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jambo lolote ambalo adui amelizuia ndani yangu, leo ninaachilia nguvu zako Bwana za kunisaidia kuvuka kwenye kila eneo nililozuiwa, nililowekewa mpaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za giza zinazoshindana na nguvu zako ndani yangu nazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kunena mema kwa ajili yako. Baba, ninaita nguvu zako juu ya mtoto wako, ninaita nguvu zako za kumtetea, ninaita nguvu zako za kumsaidia, ninaita nguvu zako za kumpa hatua hata kwenye hilo eneo ambalo yamkini amechoka, amekata tamaa, hata kwenye hilo eneo ambalo yamkini anaona kama haiwezekani. Baba, ninaita hiyo nguvu yako, ninaita huo msaada wako, ninaita hicho kibali chako, ninaita hiyo neema yako. Hata pale shetani alipomwambia haitakuwa, haitatokea, hautavuka, hautaona matokeo, Baba, wewe ni mshindaji wetu. Umesema tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwako wewe uliyetupenda, katika jina la Yesu, mpe neema ya kuvuka